Aliyebahatika kuswali swala hii na ambaye anaswali swala zote amshukuru Mwenyezi Mungu, ametekeleza jambo ambalo wajibu wake si wa ardhini, wajibu wake ni wa moja kwa moja, ni wa Muumba na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inabidi thamani hii tuielewe na tujaribu kuitafuta. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanapogundua kuna kitu kinatofautiana na chingine, wanafanya research, wanakifuatilia kujua thamani yake. Lakini sisi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'an ameeleza thamani ya swala. Nikiingia katika mada kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana, swala inatakiwa iswaliwe kama alivyoswali Mtume Muhammad. Amesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Hili ni jambo la msingi kwa kila mmoja wetu, aswali kama alivyoswali Mtume, asije na mpango wake wa kuswali na staili yake ya kuswali. La kwanza aelewe kwamba Mtume aliswali hivi na yeye aswali hivyo. Lakini pia jambo la pili, baada ya kujua anaswali vipi, aelewe swala hii ina malengo kama ambavyo ibada nyingine zina malengo. Ibada ya funga na malengo. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Lengo lake muwe wacha Mungu. Na swala anasema mwenyewe Allah jalla wa ala, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala inakataza mambo mabaya, swala inakataza mambo machafu, swala inakataza mambo ya kuchukiza. Kwa hiyo wewe ukijiona unaswali ni bingwa wa zinaa, unaswali ni bingwa wa nifaq, ni bingwa wa uhasidi, ni bingwa wa khiana, ni mchawi, ni mnafiki, elewa lile lengo la swala bado wewe unakuja kuswali, lakini haujafikia katika level ya wenye kuswali, katika daraja ya wenye kuswali. Na wewe unaweza ukaingia katika wale ambao Mungu kawaapia hali ya kuwa wanaswali na kawaahidi adhabu kali hali ya kuwa wamo ndani ya msikiti. Fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Kwa nini wewe unaswali alafu Mungu aseme ole wako? Lazima utafakari, lazima ujiulize kwamba kumbe wako wenye kuswali, lakini Mungu anawaahidi adhabu. Tumo ndani ya msikiti huu, lakini Mungu anasema fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kuhusu swala zao wanasahau sahau, wanapuuza, wanapuuzia. Anaswali mtu atakavyo, akija humu ndani, hata kama imesoma qul huwallahu hapa, muulize hivi, ile rakaa ya kwanza imamu alisoma sura gani? Na alisoma qul huwallahu, hajui. Ina maana hakuwemo ndani ya ibada, alikuwa yuko nje ya ibada. Na wale ambao wanazuilia matumizi vyombo vya nyumbani, wayamnauna almaun, vyombo vya kawaida. Mwenzake anaazima kitu cha kawaida anazuia, alafu anasema anaswali. Kuna watu wanaswali roho zao ni ngumu, makatili, hawana ubinadamu hata kidogo. Kwanza unaiaibisha dini yako, alafu unaiaibisha ile ibada ya swala. Huyu jamaa anaswali huyu, lakini hata maji ya kunywa shekhe hapo usiombe, sio nyumba hiyo. Huyo bwana huyo hata shoka ya kuulia nyoka huyo hakupi. Yaani wewe unaswali alafu sifa yako ndio hii. Fawailu lilmusallin. Lakini pia hii swala, pamoja na kujua hili lengo, lakini swala inakupambanua kwamba wewe ni mkweli au wewe ni mnafiki. Allah anasema kuambia wenye kuswali, Na maneno anayosema ni maneno mazito. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, wanafiki wanamkhadai Mwenyezi Mungu. Vipi? Sasa tujiangalie ndugu zangu, tusije tukawa tunaponda maji kwenye kinywa. Wanamkhadai Mwenyezi Mungu vipi? Wa idha qamu ila salah, wakisimama kusali, sifa yao kubwa kuwajua ni wanafiki, qamu kusala, wanasimama hali ya kuwa legelege, wavivu. Mtu kama yani anaweza kawa shujaa kwenye kazi zote, akifika hapa shekhe yuko taabani, hata akienda kusujudu anaenda kwa tabu sana, na ni kijana barobaro, lakini anaupata uvivu hata haujui unatokea wapi. Ni ile nifaki, unafiki. Anaanza kuleta tabu hata kwa imamu kwa kusoma sura ndefu ama kusujudu kwa kukaa kwa muda mrefu, unamwona anapata tabu. Na kama Allah kamjaalia kanafasi msikitini, labda ni katibu au ana kawadhifa mjumbe fulani, basi utamuona anaanza kuita vikao, shekhe, imamu tatizo, katibu fanya maarifa, imamu huyu hafai. Hata kama angelikuwa anasoma imamu huyu qiraa zaidi ya Sudesi, atafanyiwa figisu, atafanyiwa mipango ili aondolewe, kwa sababu mabwana wakubwa wanachoshwa na zile sijida za huyu imamu. Kwa hiyo huo ndio unafiki wenyewe. Wa idha qamu ila salati, unajua unaweza ukajiuliza unafiki ni nini? Unafiki humo ndani ya ibada. Kuna hadithi imesoma hapo inasema iyyakum wasaraqa. Kabla sijamalizia katika hii aya, Mtume anasema tahadharini na wizi fi swala, katika swala. Wale masahaba wakamuuliza Mtume, wa kaifa yasruku ahaduna, hivi mtu anaibaje katika swala? Hivi mtu anaweza kuiba katika swala? Mtume akawaambia ni yule ambaye la yutimu rukuaha wala sujudaha wala khushuaha, ni yule ambaye hatimizi rakaa, yani akienda hapo hata kusema hasemi, yupo hata ule mgongo kuupeleka ukakaa vizuri, ile akaonekana ameinama, yuko hapa tu mwanaume, alafu anatia chabu nani la yani haendi, yani mambo yake anayafanya ya kufojifoji na ghushi ndani ya ibada. Ndiyo sarika fi swala, ndio wizi wenyewe na ndio unafiki huo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukijiona akili humu imebaki pasenti 10, 90 iko nje, wewe ni alama ya unafiki. Wewe hauji humu kwa ajili ya swala. Na haya ni mambo mabaya, kwa sababu hii swala kila mmoja akifa leo, cha kwanza, hivi jamaa alikuwa na swali huyu, ndio tiketi ya kwamba huyu mwenzetu kafaulu. Hutoulizwa hija wala hautoulizwa kwamba alikuwa anatoa zaka huyu, ama alikuwa anatoa sadaka, ama huyu mtu alikuwa anafunga sana. Utaulizwa huyu jamaa alikuwa anaswali. Watu wanataka kuiona ile tiketi aliyoiahidi mwenyewe Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Lakini swala, ndugu zangu, si kitu dhaifu, ni kidogo sana, lakini kizito. Na Mungu anasema istainu wastainu bisabri wasala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Hebu kaeni msaidiane kupeana subra. Unajua dunia kama tungelijua kupitia Qur'ani tungeishi salama. Tuitane, mpe subira mwenzio, ana jambo mwite, ni mke, ni kazi, kaharibikiwa, mpe subra. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, husianeni mambo mazuri. Hakuna kama kuhusiana. Shekhe, kama mji mnakaa hamuhusiani subra, shekhe wa mji si mji. Wewe una matatizo ya mke au ya kesi, unakwenda kwa jamaa, shekhe, na mtihani, mshtakiwa na jirani yangu, shekhe, kesi kubwa sana. Tayari kesi hii iko mahakamani na imeshikwa na hakimu fulani. Sasa unataka ushauri pale, shekhe, Umeumia. Yule jamaa yule atauza au anauza nyumba kwa kesi ya kuku. Anakuambia hayo maneno, anakuvuruga. Anakuvuruga kabisa, anakufanya sasa wewe raha huna, huli, huwezi kufanya chochote ukiangalia ukubwa wa tatizo na ushauri unaopewa. Lakini Muislamu mzuri ni yule ambaye hata utakwenda na kesi kama mlima wa Uhud, ukifika mshekhe, mambo madogo, kuwa na subra, yatakwisha. Haya alishapata mtu fulani, mtu fulani, na yalikuwa makubwa kuliko haya na yameisha. Tumuombe Mungu, wewe chukua subra, alafu fanya dua sana, Mungu atakusaidia. Haya ndiyo maneno, lakini mara nyingi sana watu wa leo, kwanza ukimpelekea lile jambo ni kama umempelekea halwa, inakuwa amekupata sasa. Alikuwa akikutafuta hajui atakupatia wapi, sasa anakwenda kukuangamiza pale, atakutia msukosuko mpaka jambo dogo litakuwa kubwa na litakute, hata kama litakwisha, limekutaabisha. Kwa hiyo tuhusianeni sana mambo haya ya subra, alafu waswala tuhusiane kuswali sisi wenyewe. Shekhe wangu umeswali vipi? Mlako ya swali, tufundishane ibada, tuelekezane mambo ya swala. Ndiyo jambo ambalo tumeamrishwa na Allah Jalla waala, na akalisifu akasema, wa innaha lakabira, hilo jambo hilo ni kubwa na ni gumu na nzito. Swala ni jambo la dakika 10, lakini shekhe ni zito. Illa ala alkhashi'in, illa kwa wale wanyenyekevu wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanyenyekevu, jambo hili kwao ni dogo. Takupeni mifano. Unaona, haya nayazungumza ni maneno thamini, ni maneno ambayo kwa wenye kuyajua wanaweza wakayanunua na wakachukua muda kuyasikiliza. Maneno kama haya yanaweza yakaja maneno mengine si kama haya, ni maneno ya kidunia, ni maneno ya porojo, ni masiasa, na utaona binadamu wanavyoyasogelea yale maneno, na 90% ni uongo mtupu, na wengine wameshaharibikiwa juu ya haya maneno. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mwenye maneno ya kweli zaidi kama Mwenyezi Mungu? Qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, swala ni jambo ambalo limefanyika na kusimamiwa kiumakini kabisa na mitume wote. Nimetaja aya moja ya mtume mmoja, aya ya 55, 54, 55 suratu Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Hebu wakumbushe ya Muhammad umati wako ndani ya Qur'ani habari za Idrisa. Huyu Idrisa alikuwa ni mtu mwenye kutekeleza sana ahadi, alikuwa ni mkweli na alikuwa ni mtume na alikuwa ni nabii. Kazi yake kubwa, wakana ya'muru ahlahu bis-salah, alikuwa akiamrisha sana familia yake kuswali, wa zakati na kutoa zaka. Alikuwa akiamrisha familia yake. Huyu ni mtume. Kama ingelikuwa duau rasul yanfa la nafaa duau Ismail wala nafaa duau Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dua za hawa mitume zingefaa, wakawaombea familia zao ili waweze kuepukana na adhaba ya moto, lakini haikufaa. Kila mmoja alipewa nafasi ya kuyafanya kwa nafsi yake na kwa viungo vyake. Tuamrishe familia zetu. Haitoshi tumeingia msikitini, je, wameswali kule nyumbani? Mke wako anaswali? Hii ilikuwa ndio daidan, ndio desturi ya mitume wote, wakiamrisha familia zao. Lakini Allah Jalla waala ametuamrisha sisi akasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waamrishe familia yako kuswali, alafu udumu juu ya swala. La nas'aluka rizqa, hatukuombi riziki shekhe. Mungu aombi riziki, hatukuwapa. Nahnu narzuquka, sisi ndio tunakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na Mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Wewe unapewa riziki na Allah, alafu unamwabudu asiye Mungu, unamkimbilia asiye Mungu. Jamani, iyyakum wa dunya, tahadharini na dunia hii. Wa dunya rasu kulli khatia,